Makambi mtaa wa Sangamwalugesha 2020. Inatupasa kujiandaa sote kwa sababu Yesu anakuja tena. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza kutoka kituo hiki kikuu cha Sangamwalugesha, wilaya ya Maswa, mkoa wa Simiyu. Nikujuze tu mtazamaji uliyepo nyumbani kwamba huu ni mwendelezo wa vile vipindi kutoka hapa Sangamwalugesha, wilaya ya Maswa, ikiwa ni makambi na ikiwa ni mwanzo tu wa makambi haya hapa mtaa wa Sangamwalugesha. Nikujuze mtazamaji kuwa tunaingia huduma kuu na ratiba yetu kwa siku ya leo imekaa kama ifuatavyo. Tutabarikiwa na wimbo mmoja kutoka The Holy Singers ambao watakuja na wimbo unaosema Habari Njema. Wimbo huu utamwandaa mhubiri mkuu au mnenaji mkuu Pastor Elton Mvanga Daniel. Atakuja na somo linalosema badilisha mkao. Badilisha mkao ndo somo ambalo litatubariki kwa siku ya leo, na imani utabarikiwa na somo hili. Lakini pia fungu kuu linatoka katika kitabu cha Yohana 21 sura ya 3. Yohana 21 fungu la 3. Tutabarikiwa sana na somo hili. Nikusisitize tu mtazamaji na unayenisikiliza kituo hiki kwamba usiondoke hapo ulipo, baki ubarikiwe na somo hili la kubadilisha mkao wako, na imani leo tutabadilisha mikao yetu. Mimi ni Elizabeth Nabos Manyonyi, endelea kubarikiwa.
Habari njema, habari za kurudi kwa Yesu mfalme wetu zasikika. Habari njema, habari za kurudi kwa Yesu mfalme wetu zasikika. Punde yuaja, yuaja tena. Punde yuaja, yuaja tena. Punde yuaja, yuaja tena. Punde yuaja, yuaja tena. Kila jicho litamwona Bwana akishuka na jeshi lake mawinguni. Hii itakuwa shangwe kuu. Kila jicho litamwona Bwana akishuka na jeshi lake mawinguni. Hii itakuwa shangwe kuu. Bwana yuaja, yuaja tena, atatimiza ahadi zake. Bwana yuaja, yuaja tena, atatimiza ahadi zake.
Atatimiza ahadi zake. Bwana yuaja, yuaja tena, atatimiza ahadi zake. Kila jicho litamwona Bwana akishuka na jeshi lake mawinguni. Hii itakuwa shangwe kuu. Kila jicho litamwona Bwana akishuka na jeshi lake mawinguni. Hii itakuwa shangwe kuu. Bwana yuaja, yuaja tena, atatimiza ahadi zake. Bwana yuaja, yuaja tena, atatimiza ahadi zake. Bwana yuaja, yuaja tena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Makambi mwaka 2020 mtaa wa Mwagala. Makambi mwaka 2020 Sanga Mwalugesha. Asante sana. Mungu awabariki sana. Ninashukuru sana kwa ajili ya kwaya iliyotangulia, kwaya ya Holy Singers. Mungu awabariki sana. Meimba wimbo mzuri unaoendana na maudhui ya moto wetu ya kwamba Yesu anakuja. Wapendwa, Yesu anakuja. Jamani, Yesu anakuja. Na vile Yesu anakuja, ndiyo maana tunasema jiandae. Tunayo habari ya kujiandaa. Maana kwa namna yoyote ile, ikiwa wewe ni mwanafunzi na haujiandai kukabiliana na mitihani iliyo mbele yako, hakika utaferi. Ikiwa wewe ni mkimbiaji wa mbio na huna maandalio ya mazoezi yoyote ya riadha, ukweli ni kwamba mashindano yatakapofika utafeli. Vivyo hivyo, tunapomngojea Yesu Kristo, huyo ambaye kwa kweli si mbali sana anakuja, imetupasa kujiandaa. Kujiandaa ili kumlaki. Na kwa namna pekee sana ninakualika wewe mgeni uliyetufikia katika kambi hili, mwenyeji wa kambi hili toka Sanga Mwalugesha, wote kwa namna ya pekee sana, na hata ninyi ambao mnanisikiliza kutokea katika maeneo mbalimbali mliko, wewe uliye nyumbani kwako, uliyeko ofisini, uliye katika chombo cha usafiri, lakini unafuatilia mafundisho haya, ibada hii, ninakualika kwa namna pekee sana, msikilizaji na hata mtazamaji, ambatana nami na kwa namna pekee sana tuokolewe Yesu anaporudi tena. Kabla hatujaingia kwa neno, hebu na tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wasaa huu. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Sema nasi, nasi tutasikia, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 21. Katika kitabu cha Yohana sura ya 21 na mstari ule wa, nitasoma kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea mpaka mstari ule wa 13. Kusoma kwangu mafungu yote hayo ni ili wewe na mimi na hata wewe mgeni na wewe ambaye ninakuona hauko na Biblia hapo, vile uko safarini, vile uko eneo ambalo huna kitabu, nataka nikualike kwa namna pekee sana, sikiliza.
Wewe uliye na Biblia yako mahali ulipo, fungua katika kitabu cha Yohana sura 21 na ile aya ya kwanza mpaka ya 13 naanza kusoma. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya Yesu na wanafunzi wake. Ni habari ya Yesu na wanafunzi wake. Na kwa namna ya pekee sana, habari ya Yesu na wanafunzi nataka nieleze kwako kwa namna ya pekee sana. Yesu katika sura hii ya 21 ni sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Yohana. Sura ambayo ukifuatilia vizuri utagundua imebeba maisha ya Yesu, habari nzima ya huduma yake, kifo na ufufuo. Sasa hapa Yesu amekwisha kufa, akafufuka. Na baada ya kufufuka kwake, wanafunzi wake wakiwemo akina Petro na wengine wote wanaotajwa hapo, si kwamba walikuwa na mashaka ya kwamba Yesu hajafufuka. Maana utakumbuka siku ya kwanza ya juma, Jumapili ile, Mariamu Magdalena alikwenda akawakuta wakiwa pale orofani, akawaambia ameenda kaburini, na kwa kweli hawakukuta mwili wa Yesu, na wakawa na hoja ya kwamba huenda ameibiwa, maana ndio dhana waliokuwa nayo. Petro na wenzie, Yohana pia, walikimbia na kwenda kaburini, Na ukweli tu ni kwamba walikuta kaburi liko wazi, Yesu amefufuka. Bwana asifiwe. Sasa hoja ya kwamba Yesu amefufuka haikuwa tatizo lao. Sikiliza. Ndipo baada ya Yesu kufufuka, wanafunzi hawa wakarudi wakiwa na furaha kile ambacho Yesu siku zote alikuwa akiwaambia ya kwamba atakufa na kufufuka siku ya tatu, lakini akitumia mafumbo kwa namna nyingi. Wakati fulani anasema ili hekalu hili ndiyo atalibomosha na litajengwa ndani ya siku ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanafunzi hawa wakarudi tena katika chumba kile pale orofani. Wakiwa pale orofani wakiimba, wakimtukuza Mungu, wakiomba, wakiungamiana na kuondoa tofauti zao. Habari tu ni hii. Habari ni hii. Yesu akawatokea wanafunzi wakiwa pale orofani. Yesu alipowatokea wanafunzi, ikawaongezea imani kabisa ya kwamba Yesu amefufuka, maana Yesu akajidhihirisha kwa wazi kabisa na wao wakamuona ya kwamba ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, siku hiyo Yesu alipowatokezea, kwa bahati mbaya Simoni Petro hakuwepo. No, not Simoni Petro, Tomaso hakuwepo. Baadaye Yesu alitoweka mara baada ya kuwatokea wanafunzi wake. Tomaso akaja, wanafunzi wana furaha, wanamwambia habari ni hii, unajua Yesu amefufuka. Yesu amefufuka na tulikuwa pamoja naye hapa. Tomaso akawaambia, hayo maneno ni ya kwenu, mimi sielewi. Mnasema nani? Yesu. Yesu huyu ambaye amekufa akazikwa amefufuka, ndio tunakwambia tulikuwa naye hapa. Akasema yani mimi mpaka nione kwa macho hivi, tena ikiwezekana niguse hata mahali ambapo misumari ilifanya nini, iligongwa katika mwili wa Yesu. Sasa Yesu ajuae sasa na hata baadaye, Bwana asifiwe. Yesu aonaye hata sirini. Katika mazungumzo hayo, Tomaso akiambiwa Yesu amefufuka, yeye anasema mpaka nione. Yesu akatokeza tena mara ya pili, sasa akaja Tomaso akiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na anamwambia Tomaso, nitazame sasa, mimi ndiye. Na Tomaso akajiridhisha sawasawa na alivyokuwa amesema. Habari tu ni kwamba ukisoma ile sura ya 20 tu hapo nyuma, utamuona Tomaso anaanguka na anakiri kabisa ya kwamba Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, sura ya 21 tumemalizia maneno, anasema hii ilikuwa ni mara ya tatu Yesu kuwatokea wanafunzi mara baada ya kufufuka kwake. Sasa mara ya kwanza aliwatokea wanafunzi, Bwana asifiwe, Tomaso hakuwepo. Akaja tena mara ya pili, Tomaso akiwepo. Bwana asifiwe. Awamu hii ya tatu Yesu anawatokea wanafunzi wakiwa katika bahari ya Tiberia. Na nitangulie kukupa tahadhari katika kuongea ama katika kufafanua, ninaweza nikatumia neno hili, nikatumia bahari ya Galilaya. Sasa bahari ya Galilaya ndiyo hiyo hiyo bahari ya Tiberia, ni majina tu. Kwa hiyo ukisikia nimesema bahari ya Tiberia, bahari ya Galilaya, ni bahari moja hiyo hiyo, ila majina hayo yote ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza nikwambie, Yesu anawatokea wanafunzi mara ya kwanza, anawatokea wanafunzi mara ya pili. Petro, mimi ninampenda sana Petro. Kumbuka wanafunzi Yesu alipokuwa akiwaita, Yesu aliwaambia ya kwamba tangu leo ninyi hamtakuwa tena wavuvi wa samaki, bali mtakuwa wavuvi wa watu. Petro na wenzie wengi, kina Yohana hao, kina Yakobo na wengineo wengi hapo, wanafunzi wa Yesu, asilimia kubwa walikuwa ni nani? Ni wavuvi. Vile walikuwa wavuvi, hawakuwa wavuvi kwenye bahari nyingineyo yoyote isipokuwa ilikuwa ni hii bahari ya Galilaya, bahari ya Tiberia hii. Sasa wakati wanapoitwa, utawaona siku moja Petro alimuuliza Yesu, tazama sisi tumekufuata, je, tutapata nini basi? Ni hoja ya msingi iliyokuwa ikiwasumbua wanafunzi. Ni kweli wamemwamini na wanamfuata, wanamwandama. Wakienda wapi wanaenda naye, akienda wapi wanakwenda naye. Lakini hoja inasema hivi, mwisho wa siku tumeacha biashara zetu, tumeacha wake zetu, tumeacha mali zetu, tunazunguka na huyu Yesu. Mwisho wake hasa ni nini? Haitoshi, Yesu alikuwa ametabiriwa ya kwamba katika unabii Yesu atakuja, atazaliwa kweli na ni uzao wa mwanamke. Lakini anapokuja anakuja kama Masihi. Lakini bado ukienda kwa Isaya anamtaja Yesu kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo jamii ya wanafunzi na Waebrania kwa ujumla waliamini kabisa ya kwamba huyu ajaye ana nguvu. Bwana asifiwe. Huyu ajaye ndiye atakayekuwa mfalme. Huyu ajaye ndiye Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu wakati ukafika akaja. Yesu anapokuja, hawa wote jamii ya Waebrania inawachanganya. Huyu Mungu mwenye nguvu, huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana anakuja eti anazaliwa kwenye holi la nini? La ng'ombe. Hiyo tu inawasumbua sana. Hivi huyu ndiye mwenyewe mshauri wa ajabu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, kwenye holi la nini? Haya, wazazi wake ni Mariamu na Yusufu, familia maskini kabisa, ndio wazazi wa Masihi. Inawapa maswali. Haya, haitoshi, wanasema sawa, labda ndio namna hii nayo imekuja kwa staili hiyo, sawa. Lakini haitoshi, Yesu huyu wakati wa huduma yake unafika wakati sasa Yesu anakamatwa, anapigwa makonde. Hivi jamani, mnajua makonde? Mnafahamu makonde? Makonde. Makonde ni nini? Ngumi. Yesu anapigwa ngumi, anapigwa makonde, anatemewa mate na wanadamu, huku nabii zote, unabii unamweleza vizuri, ni mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Anapigwa makonde, anatemewa mate. Inawapa maswali sana. Sema hivi, ni kweli ndiye yeye tunayemtazamia? Ndiye yeye? Ni mwenyewe kweli? Okay, wanaendelea, wanaenda naye tu, wako pamoja, wako pamoja, wako pamoja. Na ndio maana utamwona Yesu na wanafunzi wake kwa muda mwingi sana amehangaika nao sana juu ya somo la imani kwake. Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu Akiwa katika mazingira kama hayo, maswali mengi yanayozunguka vichwani mwa wanafunzi wake, maswali ambayo mengine mengi hayana majibu, Yesu anatundikwa msalabani, anakufa kifo cha aibu, uchi wa mnyama. Nikisema uchi wa mnyama mnanielewa? Hiki mnachokiona kwenye sanaa, wanamchora Yesu, wanachonga na hivi wanafunika hapa ka kitu fulani, ni kwa ajili ya maadili. Lakini sivyo kwamba Yesu alikuwa msalabani amefunikwa ka kitu pale. Alikuwa uchi wa mnyama, mwanamume wa miaka 33. Sasa hivi huyu ndiye mwenyewe dhalili zote hizi? Maana angeliweza tu kusema tu hata sha wote chini. Inawasumbua. Waliamini Yesu Kristo anakuja kuwakomboa dhidi ya kongwa la utumwa wa Warumi waliokuwa wakiwakandamiza sana. Sasa Yesu akafa pale msalabani. Yesu anapokufa pale msalabani, nataka nikwambie mpendwa, siku ile ya Ijumaa akaenda akazikwa kabla Sabato haijaingia. Kashinda kaburini Ijumaa, Jumamosi, Jumatatu, Jumapili akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofufuka, habari ni hii. Wanafunzi wanaenda kaburini, hawamkuti. Wanakumbuka maneno yake na kwa kweli wanaamini amefufuka. Haitoshi, Yesu anawatokezea sasa mara ya kwanza pale orofani. Lakini huyu Yesu tunayemtazamia kuwa mfalme, huyu Yesu huyu tunayemtazamia kuwa mfalme, sasa amekufa kifo cha aibu, amezikwa, kweli amefufuka na sisi tumethibitisha. Lakini huyu ambaye kweli amefufuka, lakini anatokeza tu kwa dakika chache ameishia. Wanakuja tena dakika chache ametoweka. Sasa anasema huyu tutafanya nini naye wa namna hii? Petro akawatangazia wenzie, jamani, mimi biashara na huyu Yesu imetosha. Anasema sasa mambo ya mimi na Yesu basi, mimi ninaenda kuvua nini? Samaki. Sasa kuna kitu ambacho mpendwa unayenisikiliza nataka nikuonyeshe cha pekee sana. Wakati Petro anawatangazia wenzie, zingatia neno hili, anasema Petro, mimi ninaenda kuvua samaki. Petro akuambia wenzie ya kwamba jamani, jamani, twendeni tukavue samaki. Petro yeye aliwaambia mimi ninaenda kuvua nini? Samaki. Sasa napenda nitumie hiki Kiswahili, eti wanafunzi wenzie nao waliokuwa pamoja naye na wao wakasema hivi, na sisi tunaenda pamoja nawe. Si mmesoma hapo? Petro yeye anajisemea yeye, mimi naenda kuvua nini? Mambo ya Yesu na mimi sasa sihitaji tena. Mimi ninaamua sasa kwenda kuvua nini? Biashara yangu ya zamani. Mambo ya Yesu na mimi sasa. Huyu wakuwa anaibuka mara anatokeza anapotea. Mara tena tujakaa sawa, huyu hapa. Tomaso ni atazame na hivi. Baadaye tena huyo ametoweka. Sasa mfalme huyu tunamtazamia. Mimi na Yesu sasa. Wanafunzi wenzie na wao wanasema na sisi tunaenda kufanya nini? Tunaambatana nawe. Kila Yesu alipokuwa akiwatokea namna hii, Petro pamoja na toba aliyokuwa ameifanya, bado alikuwa anajisikia hatia sana ndani ya moyo wake. Petro yeye akatangaza waziwazi kwa wenzie, mimi ninaenda kuvua nini? Samaki. Wanafunzi wenzie nao eti na wao wakasema na sisi tunakwenda pamoja nawe. Na kweli wakaenda naye. Nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, yuko mwanamume hapa, yuko mwanamke hapa, Yuko kijana hapa katika kambi hili ambaye mke wake huenda ameamua, anasema yani ni kwamba mimi nimegundua kwenye kanisa letu hili fedha zetu tunazotoa za sadaka zinaliwa na muhazini. Na kwa sababu zinaliwa na muhazini, tangu leo mimi sitatoa tena zaka na sadaka. Huyu muhazini si mnamfahamu, alikuja tu hapa hivi karibuni. Saizi unajua ameanzisha ujenzi. Hizo zitakuwa ni pesa zetu. Yaani tangu leo mimi sifanyi nini? Sitoi zaka na sadaka. Eti kama ni mwanamume ndio anasema hivyo, na mwanamke na wewe, bila kujua ni nini kilichomsukuma mwanamume kusema hivyo, na wewe unasema na mimi kuanzia leo sirudishi zaka na nini? Sadaka. Nasema kwaya yetu ya Sanga Mwarugesha tulipoenda kwenye kambi la Lalago tulienda kule tukakutana na kwaya fulani. Kwaya ilikuwa inaimba, tena inaimba labda mpaka wanacheza namna hii, wanacheza. Na sisi tukirudi Sanga tunaenda kuanza kuimba kwa kucheza. Unajua kwa nini wale wanacheza? Sasa Petro anasema hivi, mimi ninaenda kuvua samaki. Eti na wanafunzi wenzie na wao wanasema na sisi tunakwenda pamoja na wewe. Na kweli wakakumbwa na huo mkumbo. Nataka nikwambie, ukipitia hesabu yako vizuri, wanafunzi wanaotajwa pale au akina Nathaniel, Yohana, Yakobo, Petro mwenyewe, jumla yao ni wanafunzi 7. 7 wakati huo Yuda alikuwa tayari ameshajinyonga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yuda tayari alikuwa amefanya nini? Amejinyonga. Na vile alikuwa amejinyonga, habari ni hii, wanafunzi walikuwa wamebaki 11. Ile replacement ilikuwa bado haijafanyika. Ndipo nataka nikwambie, katika 7, katika wanafunzi 11 ukitoa 7 wanabaki wangapi? Wanabaki wangapi? Jamani, 11 kutoa 7 wanabaki 4. Ni wanafunzi 4 tu ndio ambao hawakuambatana na ajenda ya Petro ya kurudi kwenye biashara yake ya zamani. Na ndipo nataka nikwambie mpendwa, kama lingelikuwa ni kanisa lenye washiriki 11, 7 wote wamekwenda na mkumbo wa Petro. Ndivyo ilivyo hata leo. Wengi kwa sababu ya kuigaiga mambo pasipo kujua, tumekumbwa na mkumbo wa mambo ya dunia hii. Kila kitu kikitokeza, oh sijui imekuja gauni, oh kama sijui ni blouse, mpaka maeneo haya yatokeza na hivi, na wewe unasema na mimi kama ile ya mama fulani. Hujui mama fulani amevaa hiyo kwa sababu gani? Mambo ya kuiga. Sikiliza nikwambie, Petro anawaambia mimi ninarudi kwenye biashara yangu ya zamani. Kwa nini? Alikuwa amekatishwa tamaa kabisa na mambo ya Yesu. Na hata hapa katika kambi hili ninajua yuko mama ambaye amekata tamaa, yuko baba ambaye amekata tamaa, yuko binti ambaye amekata tamaa, yuko kijana ambaye amekata tamaa. Habari ni hii, habari ni hii, sikiliza, habari ni hii. Wengi wamechagua kurudi kwenye biashara zao za zamani, jinsi walivyokuwa wakishughulikia mambo kabla hawajaamini. Leo washiriki wengi anasumbuliwa na changamoto labda za kiuchumi, badala ya kumtumainia Yesu, kumtafuta Mungu katika maombi, wengi leo wanaishia kwa waganga wa kienyeji.
Wanatafuta ufumbuzi wa changamoto zao kama vile walivyokuwa wakitafuta ufumbuzi wa changamoto zao kabla hawajamwamini Yesu. Petro akiwa mwanafunzi wa Yesu, aliyekuwa ameunganika na Yesu namna hii, Yesu kama shina na yeye kama tawi. Sikiliza, Petro anasema, huyu Yesu sasa bwana, mimi ninarudi kwenye biashara yangu ya zamani. Na ndivyo nataka niwaambie, wengi tunashughulika na mambo yetu leo kwa namna zile ambazo tulishughulika kabla hatujamwamini Yesu. Mwanamume wako, mke wako, ikiwa na changamoto zozote, suluhisho mpeleke kwa Yesu, sio kwa mganga wa kienyeji. Waganga hao watakumalizia tu kuku zako, watamaliza tu hizo mbuzi, lakini nataka nikwambie, shughulika na changamoto yako kwa kuileta kwa Yesu. Petro akiwa amekatishwa tamaa, wakaingia baharini sasa. Usiku ule Biblia inaripoti inasema hawakupata nini? Hawakupata kitu. Hawakupata kitu. Sio kwamba hawakupata samaki. Biblia inasema hawakupata kitu. Yaani hata tudagaa maana yake hakuna. Na niwaambie tu, hawa walikuwa wavuvi kabla, tangu wakiwa vijana wadogo. Unajua Petro akiitwa na Yesu alikuwa mtu mzima, akimzidi umri Yesu mbali tu. Yesu alipokuwa hapa duniani. Habari ni hii, walipoingia ziwani, hawa ambao ni wavuvi wazoefu, na ukisoma habari za Petro utagundua alikuwa ni master fisherman. Alikuwa ni mvuvi wa viwango vya juu, mwenye uzoefu, aliyejua jiografia yote ya bahari ya Tiberia, aliyejua habari za pepo zote za bahari ya Tiberia. Ndio katika bahari hiyo amevua angali kijana mdogo mpaka utu uzima wake. Anajua changamoto za bahari hiyo, anajua utaalamu wa uvuvi. Ndio pepo za namna hii zina samaki ama hazina samaki, maji yakiwa ya baridi eneo hili, twende uelekeo gani yatakuwa ya moto, katika eneo hilo tutapata samaki. Mazingira yote hayo aliyaelewa. Sikiliza nikwambie mpendwa, pamoja na uzoefu wao wote, walipoingia baharini siku ile hawakupata kitu. Sasa niwaulize wanakambi, na wewe mpendwa unayenisikiliza, mtazamaji unayenisikiliza, nikuulize hivi, siku hiyo kwenye hii bahari ya Tiberia, samaki walikuwemo hawakuwemo? Walikuwemo? Jamani, samaki siku hiyo walikuwemo hawakuwemo? Walikuwemo wengi. Asante sana. Tatizo ni nini sasa? Maana hapa ndipo tunapaswa tujiulize sasa. Tatizo ni nini? Kama samaki wamo, hawa walioenda kuvua ni wataalam kweli kweli, wana uzoefu wa uvuvi wa viwango vyote, lakini usiku wote hawakupata nini? Kitu. Tatizo lilikuwa nini? Tatizo lilikuwa nini? Kama samaki walikuwemo, hawa wanaume usiku kucha hawakupata nini? Samaki. Tatizo lilikuwa nini? Na ndio nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, tatizo halikuwa kwamba samaki hawakuwemo baharini, samaki walikuwa tele baharini, ila vile wanafunzi hawa walitakiwa wawe sehemu tofauti na waliopo, hawakupata samaki. Kumbuka Yesu aliwatangazia, tangu leo ninyi hamtakuwa wavuvi wa samaki, na badala yake mtakuwa wavuvi wa watu. Wanasema Yesu na mambo yako, sisi tunarudi kwenye biashara yetu ya zamani. Wakarudi. Walivyorudi walipata samaki? Hawakupata kitu. Tatizo ni nini kama samaki walikuwemo? Ndio hiyo tunasema Kiingereza position. Mkao. Mkao. Hawa ambao Walitakiwa wawe na Yesu, wameunganika naye hivi, wamemwacha Yesu, wamerudi baharini, hawakupata kitu. Na ndio nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, hakuna mafanikio yoyote unayoweza ukayapata nje ya Yesu. Ni pamoja na Yesu tu mafanikio utayapata. Sikiliza nikwambie, wanafunzi hawa wakiwa wanarudi sasa, kuna karibia kupambazuka, kuna karibia kupambazuka, kuna karibia kupambazuka. Sikiliza nikwambie mpendwa, Biblia inatoa ripoti inasema ni Yohana peke yake. Jamani, ni nani huyu ambaye alikuwa ni mwanafunzi mpendwa wa Yesu? Huyo tu ndiye peke yake aliyemtambua nani? Yesu Kristo. Anamwambia Petro, ni Bwana. Maana Yesu alipofika akamwambia, jamani, mna kitoweo? Yuko pwani yapata dhiraa 200. Je, mna kitoweo? Wakasema hatujapata kitu. Walijibu la. Yesu akawaambia, litupeni jarife mkono wa kuume. Wakalitupa jarife mkono wa kuume. Ndio walipotupa jarife mkono wa kuume, wakapata samaki wengi wakubwa, wengi. Walipowapata samaki hao wengi, nataka nikwambie mpendwa, wakashindwa hata kuwatoa, mpaka wakaita msaada watu walio ng'ambo waje wasaidiane nao. Wakati wanapambana na hilo zoezi, wanaendelea kusogea yapata dhiraa 200, ndipo Yohana anamtambua Yesu Kristo kwamba ndiye mwenyewe Bwana. Wanafunzi wote wale sita, Yesu anasemezana nao, tupeni jarife mkono huu, tupeni jarife mtapata samaki. Hawajui anayewaambia ni nani. Kwanza kuna karibia kupambazuka, hata samaki nyavu wanaziona, lakini sasa Yesu anawaambia tupa jarife. Kweli walipotupa jarife wanapata samaki. Sasa nataka nikwambie, Yohana peke yake ndiye anamfahamu Yesu kwamba ndiye Bwana. Na wanazuoni wanasema hivi, Yohana kumfahamu Yesu ni vile kweli alikuwa mwanafamilia. Utakumbuka Yohana huyu mwana wa Zebedayo alikuwa ni mtoto wa Salome, umbu wa Mariamu mama yake Yesu. Kwa hiyo ni kama watu wa familia, lakini zaidi alikuwa akiegama kifuani kwa nani? Kwa Yesu. Wanazuoni wanatuambia na wanasema ya kwamba Yohana hata yeye alitumia tu ile lugha, ile sauti ya Yesu, ndio akagundua ya kwamba hii sauti hii ni ya Yesu. Akamwambia, jamani, ni Bwana. Sasa kwa nini unakazia hiyo? Nakazia katika maana hii. Kumbe wanafunzi hawa walipoamua, waliokuwa wameunganika na Yesu katika utumishi, Yesu waliposema sasa sisi na wewe basi, walipoachana na Yesu hawakuona. Hawakufanya nini? Hawakuona. Na ndio nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza, Yesu yuko pamoja nao kabisa namna hii, lakini hawamuoni. Sasa hebu nikupe mfano huu ili unielewe. Wanafunzi hawa wamekaa na Yesu yapata miaka 3.5. Ibrahim Joseph yuko hapa? Ibrahim Joseph, hebu njoo hapa rafiki yangu. Njoo hapa nitoe mfano. Sasa Ibrahim Joseph, wewe umeoa? Una mke? Miaka mingapi sasa?
3.
Miaka 3, vizuri kabisa. Wanafunzi wamekaa na Yesu yapata miaka 3.5, lakini sauti hawaielewi. Si mnanielewa? Wanatazamana na Yesu yapata dhiraa 200. Yesu yuko ufuoni, anawaambia jamani, mna kitoweo?
Wanasema hatujala, hatuna kitu. Jamani, tupeni jarife mkono wa kuume. Wanatupa jarife mkono wa kuume, lakini hawajui anayewaambia ni nani. Mpaka Yohana peke yake ndipo anakuja kusema jamani, ni Bwana. Huwezi ukamuona Yesu ikiwa hujaunganika naye. Huwezi ukamuona Yesu ikiwa hujaunganika naye. Sikiliza nikwambie, ndipo nataka nikwambie, hata ukiambiwa na mshiriki mwenzio hii ni dhambi, mpendwa, iache, hii ni dhambi, wewe huoni kama ni dhambi ikiwa hujaunganika na Yesu. Ikiwa hujaunganika na Yesu, hata ukiambiwa rudisha zaka na sadaka kwa mpango, wewe unasema Bwana, kutoa ni kutoa tu, kutoa ni kutoa tu, kutoa ni kutoa tu. Ukiambiwa rudisha zaka, wewe hauna tofauti kati ya zaka na kodi. Ukiambiwa siku ya ibada ni Jumamosi, Sabato, wewe unasema siku ni siku, siku ni siku tu, ikiwa hujaunganishwa na Yesu. Wanafunzi hawa vile walimuacha Yesu, Yesu hivi tu wanashindwa kumtambua. Huyu jamaa ana miaka 3 tu na mke wake. Mke kampa mgongo, lakini jamaa ameweza kugundua kwamba ni mke wangu. Wanafunzi wanatazamana hivi, wao wanatoka baharini, Yesu anawatazama, lakini wanashindwa kumtambua. Na ndio nakwambia mpendwa, ikiwa hujaunganika na Yesu huwezi kumuona. Hata ukiambiwa siku ya ibada ni Jumamosi, Sabato, wewe huone, utasema siku ni siku, siku ni siku, siku ni siku. Mpendwa unayenisikiliza, nataka nikwambie sasa maneno haya ya mwisho nimalize. Wanafunzi wanatoka wakiwa wamechoka sana. Yesu anapowaambia tupa jalife mkono wa kuume. Ukisoma Biblia yako utagundua ya kwamba kule mbinguni Yesu ameketi mkono wa kuume wa nani? Wa Baba. Sasa ile ilikuwa sio swala la kijiografia kwamba watupe tu kiume. Alikuwa anawaambia, jamani, samaki kupata ni mpaka muwe mmeunganika na mimi. Wakatupa upande ambako Yesu alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Walipotupa jalife upande ambao Yesu alikuwa, katika maana ya kwamba mahali alipo Yesu wakiunganika naye mafanikio ni hakika. Walipotupa upande wa Yesu ndipo unaona wanapata samaki. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufanikiwa bila Yesu. Kwamba tunamwacha Yesu na kushughulika na mambo yetu sisi kama sisi, hatuwezi kufanikiwa. Na ndio nataka nikutie moyo wewe unanisikiliza. Huenda unapitia uzoefu mgumu sana, lakini umekuwa ukishughulika na changamoto yako hiyo kwa namna zako. Tena wengine kwa namna tulivyokuwa tukishughulika na mambo kabla hatujaamini. Nataka niwaambie, Yesu Kristo anao uweza na nguvu kutushindia changamoto zote. Lakini yeye huyu ambaye wanafunzi walikuwa wamechoka kumsubiria, ninajua hata wewe huenda umechoka kumsubiria Yesu katikati ya maisha yako. Huenda umekuwa ukiomba kwa ajili ya kupata mwenzi wa maisha, na kwa sababu umeendelea kusubiria na kusubiria haupati mume wa kukutangazia hata uchumba. Nataka nikwambie, endelea kusubiria, Yesu atakupatia. Wengi wamechoka kumsubiria Yesu. Anasema ninazeekea nyumbani, acha tu niolewe na yeyote atakayekuja. Wewe, Yesu yupo na anakuja. Bwana asifiwe. Huyu Yesu huyu ambaye wanafunzi walikata tamaa kwa ajili yake, nataka nikwambie yupo hai, amefufuka, na kwa kweli anakuja tena. Na hata katika kumsubiria kwetu sisi, wengi tumekata tamaa, jamii ya wanafunzi hao saba. Habari tu ni hii, Yesu anakuja tena. Wakiwa wamekata tamaa kwa viwango vyote hivyo, Yesu anawatokea sasa hapo tena kwa bahari ya Tiberia. Vivyo hivyo Yesu anakuja tena. Wakati ambao tunadhani Tutahangaika tu na mambo ya dunia hii, ndiyo tutapambana na maisha jinsi tunavyopambana nje ya Yesu. Habari tu ni kwamba siku inakuja tutakutwa hatujajiandaa. Na ndio maana ninawaambia hapa kila ninaposimama, jiandae, Yesu anakuja. Wapendwa, jiandae, Yesu anakuja. Huu sio wakati wa kukata tamaa na Yesu. Huu sio wakati wa kukata tamaa. Badala yake ni wakati wa kusalimisha maisha yetu kwa Yesu. Mpendwa unayenisikiliza, huenda ulikuwa umekata tamaa na hata umeachana kabisa na swala zima la imani. Huenda ulikuwa umerudi nyuma na umeacha kabisa njia. Nataka nikwambie, Yesu yupo kukusaidia. Yesu yupo kukupatia uzima wa milele, na anakuja muda si mrefu. Ikiwa uko hapa na unasema, Pastor, mimi ninachagua kusimama upande wa Yesu mpaka mwisho wa safari ya maisha yangu, simama tunapoenda kuomba. Simama. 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 Wanafunzi walikata tamaa sana sana kumsubiria Yesu. Haikuwa miaka mingi imepita, ni kama miaka 3 tu hivi tangu alipowaambia, tangu leo ninyi hamtakuwa wavuvi wa samaki, bali mtakuwa wavuvi wa watu. Lakini ndani ya miaka tu hiyo 3 wamesahau, wanasema mambo yetu na wewe sasa yameishia hapo, sisi ni kurudi ziwani, baharini kuvua. Uko hapa ulikuwa umekata tamaa kwa kiwango hicho, ukaiacha imani, ukamwacha Yesu, na unasema, Pastor, nasikia ndani ya moyo wangu kumrudia Yesu. Huyu ambaye anawatokea wanafunzi baharini, ninatamani anaporudi tena mara ya pili anikute nikiwa nimejiandaa kukutana naye. Ikiwa upo wa namna hiyo, ninahitaji kuomba kwa ajili yako. Hebu simama, nyosha mkono mahali ulipo, nitaomba kwa ajili yako. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Sasa kwa ajili ya muda wetu leo nitawaita mchana. Bwana asifiwe. Nitawaita mchana, lakini huko huko mlipo nitaomba kwa ajili yenu. Endelea kumwamini Yesu. Endelea kudumu pamoja na Yesu. Na mwisho wa siku Yesu anakuja tena kuchukua wateule wake. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya mafunuo haya na jinsi ambavyo umejifunua kwetu kupitia wanafunzi wako. Wengi tumekata tamaa. Wengi tumechagua kurejea katika mambo ya dunia hii kama vile tulivyokuwa tukiishi kabla hatuja kuamini. Lakini leo tena unasema nasi kwa namna ya pekee. Wanafunzi walipoamua kukuacha hawakupata kitu kule baharini. Walipochagua kutupa jarife upande wa kuume, mahali uliko wewe, wanapata samaki wa kutosha mpaka kutafuta msaada nje. Hebu tusaidie sana na sisi. Unaporudi tena, tubaki waaminifu kwako, tukijiandaa kukutana na wewe Yesu unaporudi tena. Lisiwepo jambo litakalotukatisha tamaa, zisiwepo changamoto zitakazotukatisha tamaa, yasiwepo magumu yoyote yanayoweza yakatufanya sisi tukaiacha njia yako. Badala yake tusaidie tusimame imara kuishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukikungojea Bwana ujapo utupeleke nyumbani kwa Baba. Bariki kila mmoja wetu aliyeko hapa. Kuna mikono ilinyooshwa hapa, watu wakiamua kutengeneza njia zao, wakiamua kukurudia wewe. Ndio walikuwa wameiacha njia yako, lakini katika ibada hii wanaamua kuanza upya pamoja na wewe. Maana tumeona nje yako Ikiwa hatujaunganika na wewe hatuoni. Ikiwa hatujaunganika na wewe mafanikio hayapo. Baba, tunahitaji kufanikiwa katika mambo yetu. Baba, tunahitaji tukuone na ukisema tusikie. Baba, tunahitaji unaporudi tena utukute tukiwa tayari kuokolewa. Tubariki, tubariki katika jina la Yesu. Amen.
Kambi mtaa wa Sangamwalugesha 2020. Makambi mtaa wa Sangamwalugesha 2020. Mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza kutoka eneo hili la Sangamwalugesha, na imani mmebarikiwa kabisa kwa uzuri na somo hili la pasta, na imani sote tumebarikiwa. Binafsi nimebarikiwa kabisa na somo hili kwa uzuri kabisa. Nikujuze tu mtazamaji, huu ndo mwisho wa kipindi hiki, lakini mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Hadi wakati mwingine, bye bye.